Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamani, nauliza swali short and clear. 8:40 Yohana
Kitabu cha Yohana 8:40. Nasoma Yohana 8:40, nasema hivi:
8:40. Swali dogo, sikilizeni Wakristo swali na Waislamu. Sitaki sijui mtu akija apinde pinde. Nauliza swali dogo tu, ehe.
Lakini sasa
Yesu anasema lakini sasa,
mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli, niliyoisikia kwa Mungu.
naam, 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 Swali langu, aya hiyo Yesu kaongopa au kasema kweli?
Bado na dakika moja.
Nimemaliza. Nimesema swali langu ni lepesi. Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu niliyoambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Swali langu, maneno haya Yesu anasema yeye mtu kaongopa au kasema kweli?
Swali imetumia muda mfupi sana. Asante mwalimu kwa swali nzuri na muda umeutumia vizuri. Sasa kujibu ni 5 1 2. Kujibu ni 5 minutes. Swali ishaulizwa, kwa hivyo nitapatia mwenyekiti wa Kikristo alete mwalimu kwa ajili ya kujibu swali lake.
Asante sana mwenyekiti mwenza. Nashukuru sana Bwana Mazinge. Na mimi hata unapoitwa profesa wa Waislamu sina shaka na wewe, kwa sababu wewe ni profesa wa wajinga, na ndio sababu hata tunapoweka mada hauelewi. Sasa nataka niite mwalimu akaulize swali,
Haya, kidogo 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 kidogo, mwenyekiti mwenza, kidogo tushikilia maiki ni yako.
mwalimu akajibu hilo swali. Naam.
Naomba tutumie lugha ambayo ni nzuri kwa walimu. Ndacha tangu tuanze kama mwenyekiti hapa sijamrushia neno ambaye ni ya kejeli au tusi. Unaposema huu ni mwalimu wa wajinga, maana yake unatukana Waislamu wote kwamba hawa ni wajinga.
Samahani.
Naomba ombe msamaha kwanza Waislamu.
Samahani, lakini ninachokitoa hapa ni kwamba mimi si mwalimu, lakini ningekuwa mwalimu ningesimama katika hiyo hiyo nini.
Si mwasala mwalimu, mwenyekiti haujaweka sawa.
Sawa, naomba msamaha.
Wewe unafanya mchezo. Nasema hivi, tutumie lugha ambayo ni nzuri kama wenyekiti. Tukianza kurusha maneno sisi walimu wataharibu zaidi. Na tumeanza vizuri, imebaki siku moja, tumalize vizuri, ama sivyo na Waislamu sivyo? Kwa hivyo naomba kwa ajili ya Allah kwanza, kabla ya kusema si huku na huku, umeita Waislamu wajinga na umekosea kama binadamu, kwa niaba ya Waislamu na kusamehe, lakini omba msamaha.
Sawa, naomba msameheni kwa msamaha kwa Waislamu, mnisamehe.
Tumekusamehe.
Sasa nataka nimlete mwalimu ili aweze kujibu swali la Mazinge, na naleta mwalimu pasta mdogo ambaye atakaposimama hapa tumempa muda wa dakika 5. Mwalimu Pasta Mridhi, keregesha ili umjibu Mazinge swali lake.
Asante bwana mwenyekiti. Na kwanza nataka niweze kuwasalimu wale ambao hawajabahatika kwa katika imani ya Kikristo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Na kwa Wakristo wenzangu nataka niwasalimu, Bwana Yesu asifiwe. Ama kweli mimi nashangaa sana ikiwa Waislamu wanaweza kutumia gharama nyingi wakigharamia mtu ambao hana hoja. Msomaji wangu kauliza swali kwa mujibu wa kitabu cha Yohana 8:40, soma.
Niko 8:40 inasema hivi, katika 8:40 kitabu ni cha Yohana.
Soma. Inasemaje? Sawa.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu
ambaye niliwaambia yaliyo kweli,
ambaye niliwaambia yaliyo nini?
yaliyo kweli.
Sasa kipindi hiki ambacho Yesu hanakuwa mtu ni kipindi gani? Maana hapo ndipo hajatuambia. Sasa ni kwamba kipindi hiki ambacho Yesu anakuwa mtu ni kipindi gani? Kitabu cha Yohana 17:5.
17:5.
Soma.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja na wewe.
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja.
Pamoja nawe.
kabla ya ulimwengu kuwako.
Kwa hivyo ni kwamba kumbe Yesu alikuwa kabla ulimwengu kufanya nini?
Kuwako
Sasa alipokuja hakaja na mwili wa nini?
Wa kibinadamu.
Kitabu cha Filipi 2:5.
2:5
Unajua bwana, mimi mnagharamia mtu ambaye hata hana chochote. Soma.
Inasema hivi, Wafilipi 2:5.
Inasemaje?
Inasema hivi katika 2:5.
Soma.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu,
ambaye ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambaye
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
na hakuona kule kuwa sawa na Mungu
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu.
sawa, bali akajifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna mtumwa. Kwa hivyo ndio maana anapokuja duniani anakuja na mfano wa nani, msomaji?
Wa wanadamu.
Sasa hiyo andiko hata hiyo swali yako hata Mazinge limekufa. Swali la pili, nimemsikia Mazinge akisema ya kwamba yeyote ambaye anayemwabudu Yesu anaenda motoni. Msomaji, kitabu cha Yohana 14:14.
Niko 14:14.
Soma.
Inasema hivi katika 14:14 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje? 14. Soma.
Haya, niko hapo.
Soma.
Inasema 14:14 kitabu ni cha Yohana.
Soma.
Mkiniomba
Kwa hivyo ni kwamba Yesu anasema kwamba tukimuomba
neno lolote kwa jina langu
neno lolote kwa jina la nani?
la Yesu nitalifanya.
Kwa hivyo ni kwamba tunapoomba kwa jina la Yesu ndiye ametuambia tufanye nini? Tuombe. Jambo la pili, Mazinge akasema kwamba tuliposema kwamba Yesu ni Bwana, Mazinge akasema kwamba kwa hivyo ni kwamba sisi tumeolewa. Msomaji, kitabu cha Qur'ani sura 39 29.
Niko 39.
29.
Inasema hivi 39:29.
Soma.
Inasema hivi 39:29, kitabu ni cha Qur'ani.
Soma.
Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja tu.
Mwenyezi Mungu twende sawa. Twende.
Je, wako sawa katika hali zao?
Sawa.
Alhamdulillah, lakini wengi wao hawajui.
Lakini wengi wao hawajui.
Basi
Basi
shughulika na bwana wako mmoja tu.
Kwa hivyo hata Mungu, hata Allah kwa Waislamu ni nani, msomaji?
Mwenyezi Mungu Ni Bwana.
Ni Bwana. Kwa hivyo ni kwamba Waislamu wameolewa na nani? Rudia andiko.
Wanaelewa na Allah.
Kwa hivyo ni kwamba andiko linasema shughulika na Bwana mmoja tu ambao ni nani?
Allah.
Sasa Waislamu, kwa hivyo kwa mujibu wa andiko hiyo Bwana Allah kwao ni nani?
Ni mume.
Sasa Mazinge, usitoa maandiko kama hayo. Unajua wewe nakushangaa sana. Alafu jambo la pili, msomaji, unajua mimi nilimshangaa Mazinge, maana akija hapa nilikuwa nafikiria kwamba atatoa kitu cha maana. Jambo la pili, msomaji, kitabu cha Yohana sura 20 haya 17, soma.
Niko 20:17.
Alitoa andiko ile kwa ujanja. Soma.
Inasema hivi katika 20:17 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje? Soma.
Biblia inasema Yesu akawaambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu na yeye ni Baba yenu.
Biblia inasema Yesu akawaambia usinishike, kwa maana sawa, ndiyo Sasa andiko Mazinge alipotoa hilo akamnukuu ya kwamba Yesu amekataa kuwa Mungu, lakini kwa sababu anajua jibu liko pale chini aweze akaligusa. Nenda 28 sasa.
28.
Soma.
Inasema hivi, Tomaso akajibu akamwambia,
Inasemaje? Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu.
Bwana wangu na Mungu wangu.
Rudia tena.
Bwana wangu.
Kwa hivyo ni kwamba Yesu ni nani?
Ni Bwana na Mungu.
Sasa Yesu kama si Bwana na si Mungu atakataa.
Haya.
Maliza andiko.
Haya.
Asante, asante.
Haya, dakika zimeisha.
Mungu awabariki sana. Mimi najua mimi niko nakungojea bwana.
Amen. Sasa nashukuru mwalimu wangu Mridhi, nashukuru kwa sababu umempatia Mazinge cash cash na imeweza kueleweka. Napitisha kipaza sauti kwa mwenyekiti mwenza, na ameenda wapi? Haya, inshallah.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Jambo la kwanza Muhadhara uko na taratibu, hatufuati maoni za watu kutoka nje tafadhali. Kwa taratibu ambazo zimewekwa, kama kuna changes tutaitangaza kupitia meza ya wenyekiti, lakini tusiweke mambo mengine ambayo ya kuwa tukawa tunakoroga mkutano. Itabidi ima Waislamu waondoke bila kuridhika au Wakristo waondoke bila kuridhika kwa kuleta vitu ambazo haziko. Kwa hiyo kama kuna ombi ambayo imetoka ya Mazinge, itabidi Wakristo tukubaliane, alafu hii ombi ifanyiwe kazi. Tuwe na usawa, tusipeleke muhadhara na jazba tafadhali, naomba. Pande wa Kikristo mwalimu wakawa wamejibu swali baada ya kuwa swali imerushwa na Muislamu. Sasa ni Wakristo wanauliza swali, nimpatie mwalimu wa Kikristo ajibu swali.
Anauliza swali
Ndio mimi nika sawa. Kwa hiyo ni mwalimu wa Kiislamu ajibu swali,
na swali
Hajaulizwa swali bado. Wajua wewe. Wajua sasa.
ni Mkristo anauliza swali alafu swali linajibiwa na mwalimu. Hatuna rebuttal ya 2 minutes.
Mwenyekiti, lazima ukikaa kwenye mkutano, unajua wewe unafanya, unatoka ndio uelewi kinachotendeka hapa. Nisikilize mwenyekiti, wewe uko sawa, lakini mwenyekiti, unachukua swali langu, unachukua na majibu, halafu wewe unauliza swali nilouliza mimi, kwa sababu kaja kujibu kitu ambacho sijauliza. Kwa hiyo nakuomba mwenyekiti, kama kajibu sawa sawa, lakini mimi sikuuliza hivyo. Nimeuliza ile aya Yesu aliposema yeye ni mtu, kasema kweli au kaongopa? Ndio swali nilouliza tu. Sasa yeye kaja kasema maneno mengi pale. Mwenyekiti, usiwe unaondoka hapa.
Aya, nafikiri imeeleweka na swali imeeleweka, lakini ukisema tuirudie mara ya pili muda itawezekana, muda hatuna. Kwa hivyo katika dakika 5 zetu za Kiislamu itabidi mwalimu wa Kiislamu aiweke sawa, because kuna 5 minutes inshallah. Lakini kuanzia kesho, muhadhara kesho, tutakuwa na rebuttal ya 2 minutes 2 minutes. Je, umejibiwa haujajibiwa? Because ndio kitu ambaye inaona kinaweza kuingia na hatuwezi kuchange muhadhara kwa muda ambaye tuko nao kwa sasa. Kwa hivyo mlete Mkristo.
Asante sana mwenyekiti mwenza Sasaka, maana wewe tukiwa na wewe chairman mkutano unaenda sawa, na hapo nakushukuru sana. Wakati huu nataka nimkaribishe mwalimu wa upande wa Kristo ili uulize swali dakika 2, alafu Muislamu ajibu hilo swali kwa dakika 5 ili tuelewe, je, maswali yanajibiwa ama hayajibiwi. Mimi ninachojua ni kwamba Waislamu ndio huwa wajibu swali, lakini sisi Wakristo tunawapatia cash cash hata wakatae.
Mimi kitu ya kwanza, hamtendi haki. Hii nafasi Mazinge ameongea ilikuwa ya dakika ya 8. Kwa hivyo hiyo dakika ameongea moja uniongeze, nauliza dakika 3. Kama nyinyi ambao mnatenda haki. Yeye ameamka kuongea kwa dakika za nani? Wakati yeye alikuwa ameshajibiwa swali yake. Akikaa tu kama hajajibiwa ama hajajibiwa anakaa. Kwa hivyo mimi nauliza na dakika 3. Kwanza nani? Kwanza naomba kwanza nimuongezee kitu kidogo ambacho pengine hajamuelewa mwalimu wangu Muriithi. Yeye ameuliza, Yesu amesema mimi mtu. Kwa hivyo Yesu akisema mimi mtu hawezi kuwa Mungu. 15:3 Kutoka. Wewe Mungu ni mtu?
15.
Kwa hiyo ulikuwa unataka aseme ni kuku? Wewe ulikuwa unasema Yesu aseme mimi kuku. Ulikuwa unataka aseme hivyo? Soma andiko.
Inasema Bwana ni mtu wa vita, Wa vita.
Hey, Bwana kumbe Mungu ni mtu wa nini? Na Yesu anasema ni nani?
Ni mtu.
Sasa amekosea nini wakati Mungu ni mtu wa vita? Wewe. Sasa sikia swali. Mada ya leo tunauliza kuhusu Yesu ni Mungu ama si Mungu. Yohana 1:1 kwa Kiarabu.
1:1.
Kwa Kiarabu.
Katika kitabu cha Biblia
Yohana 1:1.
Niko hapo.
Alafu akatoa 15:7 ati wale wanaabudu Yesu. Tena akakata. Pale anasema wanaoniabudu bure wakifundisha mafundisho ya wanadamu. Wale wanamwabudu Yesu bure ni wale wanafundisha mafundisho ya wanadamu. Wacha niulize swali, alafu nikuonyeshe unaabudu ara utaingia jikoni. Soma andiko hilo.
Inasema Yohana 1:1. Fil bad'i kana al-kalimatu Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, walkalimatu kana inda Allah, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Safi.
Wakana alkalimatu Allah, wakana alkalimatu Allah,
Ati kumbe neno alikuwa nani?
Allah.
Swali, huyu neno ambaye ni Allah ni nani? Hiyo swali imeeleweka. Sasa niende kwa Allah. Wewe unaabudu Allah jikoni, finari jehannam. Qurani 40:60.
40:60
Hey, wewe Yesu ukimwabudu na unafundisha mafundisho ya wanadamu, unamwabudu bure. Sasa Allah unamwabudu jikoni. Soma achagamka.
inasema hivi katika 40:60 kitabu ni cha Qur'ani.
Hey. Safi.
Niko hapa, inasema 40:60 kitabu ni cha Qur'ani, na Mola wenu mlezi anasema niombeni nitakuitikieni.
Hey. Allah. Ah. Aha.
Kwa hakika wale ambao wanaojivuna na kuniabudu mimi wataingia jahannam,
Hey. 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 Kumbe wale wanaabudu Allah wataingia wapi?
jahannam,
Wale wanaabudu Yesu ndio wataenda mbinguni. Nyinyi mnaabudu Allah finari jahannam khalidina fiha abadan.
khalidina fiha abadan.
Kuja unijibu swali, huyo neno ambaye ni Allah ni nani?
Asante sana Mwalimu Ndacha. Swali umeuliza swali mzuri, limeingia vizuri hiyo katika masikio ya walimu wa Islamu. Kwa hivyo nataka nipatiane kipaza sauti na wewe ukaribishe mwalimu ajibu swali.
Aya, asante. Dakika ni 5. Swali jibiwe na mwalimu wetu Mazinge. Baada ya hapo kuna maswali mawili upande wa Kiislamu na upande wa Kikristo.
Haya, mmeona huyu kaja kumaliza sasa kazi hapo, kaenda kwenye Biblia ya Kiarabu. Kwani unafikiri Waarabu wa Kristo Mungu anamwitaje? Wanamwita Allah. Huyu jamaa vipi huyu? Nataka kujibu, wewe unaongea. Maliza kwanza, nataka unielewe vizuri.
Wakusimamishie muda wako basi.
Simamisha, weka pause hapo. Mimi nakutaka wewe hapo. Umemaliza tayari? Naanza. Ametoa Biblia ya Kiarabu inasema Allah. Anauliza huyu Allah ni nani? Sasa Allah pale sio Yesu. Nimeshakuua. Hakuna katika Biblia mahali Yesu anaitwa Allah. Usichomeke kitu, usichomeke kitu. Mimi nakuua wewe. Mimi nasema huyo Allah wa kwenye Biblia ya Kiarabu ni Allah. Huyo huyo Allah. Soma ya Kiswahili moja moja hiyo Mwanzo.
Inasema hivi, kitabu cha Mwanzo 1:1 inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa.
Ehe. Inasema nini? Nani? Ehe. Safi. Ehe. Basi kwa hiyo mwanzo Mungu ndio aliyeumba. Kwenye Biblia ya Kiarabu inasema Allah. Sasa tunataka kumchomeka Yesu. Yesu amezaliwa miaka 2000 iliyopita. Wewe piga we,
Kisha inasema walkalimatu inda Allahi,
na neno limetoka kwa Mungu, sio Yesu.
kwa Mungu
Umemwona huyu cha urongo? Unasema mwenyekiti, mwenyekiti, naomba unisimamishie pale, anapiga kelele.
Waislamu takbir! Unajua kawaida ya mtu akifa maji, maji ni mengi, huwa akiona hata kijani kinapelekwa anajaribu kukishika. Kwa hivyo ni kutapa. Naomba Ndacha kuwa makini na naona tuonyeshe heshima. Wakati mwalimu Mazinge ukipanda hapo, hata sioni akizungumza na wenzake, anakuwa yuko makini, anakufuatilia. Lakini wakati mwalimu akipanda hapo, mara uende kule, mara uende huku, au sikizi. Ndio maana akasimamisha muda. Kuwa makini. Ama mnasemaje Waislamu?
Mwenyekiti, nilikuwa naomba unilinde kwa sababu hii ni mada ni nzuri. Amesoma Biblia ya Kiarabu, tafsiri imemshinda. Uongo?
kabisa.
Rudia hiyo tafsiri, rudia.
Hapo mwanzo
Wewe ya Kiarabu.
inasema hivi, fil bad'i kana kalimatu wal kalimatu kana inda Allahi.
Inda Allah. Sasa takbir. Wewe murtadi, kaa chini. Wewe uliyeritadi wewe, hata Qur'ani hujui, kaa chini. Mpe kiti huyo.
Wewe unakuja kusema uongo hapa wakati walimu wako hapa.
Takbir.
Allahu Akbar. Eti alitaka kusema yule Allah ni Yesu. Eti yule Allah ni Yesu. Jamani, mimi nitoa Yohana 8:40 hapo. Nikasema Yesu anasema mnatafuta kuniua wewe mtu niliyowaambia yaliyotoka kwa Mungu. Yule jamaa akaja, huyu mtoto huyu anasema ni kweli Yesu alikuwa mtu lakini mwanzo alikuwa Mungu. Uongo. 1:17 Yakobo.
Yakobo, kitabu cha Yakobo
1:17. Wewe mwenye kikofia uchwara, wewe acha uongo. 1:17 inasemaje?
inasema hivi, kitabu cha Yakobo,
Anasema Yesu alikuwa Mungu akabadilika akawa mtu. Soma hiyo.
kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga.
Kuliko safi safi kwa Baba wa miaka. Safi.
Kwake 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 Mungu hakuna kubadilika badilika,
Rudia tena tena. Subiri, Mungu abadiliki. Leo awe Mungu, kesho awe mtu. Waislamu takbir.
wala kivuli cha kugeuka geuka.
Wewe wala Mungu ageuki, leo atairiwe, kesho aabudiwe. Uongo. Maliza.
Inaendelea nasema, kwa kupenda kwake mwenyewe,
Subiri, rudia tena. Kwa kupenda kwake mwenyewe
kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe
alifanyeje? Ili limbuko
limbuko la viumbe vyake.
la nini? La viumbe vya takbir.
Allahu akbar.
Mbona wewe hujabadilika ukawa mwanamke? Wewe unafanya mchezo na Mungu wewe?
Anataka Mungu abadilike.
Eti Mungu hawabadilika. Unajua kwa nini anasema hivyo? Unajua kwa sababu gani anasema hivyo? 6:9 Mathayo.
Sita, umeua.
6:9.
6:9.
Ulikuwa una hiyo.
Haji kesho huyu.
Wewe ulikuwa una.
Hiyo mpya.
Wewe ulikuwa una.
Inasema hivi,
Na kikofia chake cha Lushoto. Soma hiyo.
basi nyinyi salini hivi:
Yesu anasema nanyi salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni,
Yaani wewe subiri, anawafundisha wana. Jamani, Yesu anasema Mungu angesema nyinyi salini hivi, mimi Yesu ni Mungu. Lakini anasema Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, yafanyeje? Kama nini?
Utupe leo riziki yetu.
Ai.
Salamu alaikum.
Naomba kabla ushuke hapa, tuna muda bado na swali imebaki mawili kwa Wakristo na Waislamu, si walimu, Wakristo wasikizaji.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Kwa hivyo nakupatia dakika 3 ufikishe ujumbe.
Naam.
Baada ya hapo tunaingia kwa swali.
Naam.
Ni saa 12:20, kwa hivyo tuko na muda wa kuuliza swali, lakini muda utapunguzwa kujibu.
Inshallah. Nani na nani anampenda Allah? Mkono juu. Tuteremshe. Waislamu, kesho tunamalizia hapa Jumapili, si ndio? Wewe Muhammad, tunamalizia.